Alhamdulillah, Allahumma lakal hamd hamdan yaliqu bijalali wajhik wa azimi sultanik. Nahmaduk wa nashkuruk wa nuthni alayka alkhayra kullah la nuhsi thanaan alayk anta kama athnaita ala nafsik. Wa nusalli wa nusallim ala almab'uth rahmatan lilalamin bashiran wa nadhiran wa sirajan muniran. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd, usikum wa usi nafsi bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqin. Wasari'u, fanyeni haraka, ila maghfiratin min rabbikum, kwenda katika msamaha unaotoka kwa Mola wenu. Wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard, na pepo ambayo upana wake ni upana wa mbingu na ardhi. Uiddat lilmuttaqin, pepo ambayo imeandaliwa kwa ajili ya wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu ni kutuletea misimu ya kheri, na hii misimu ikawa inapishana. Unakuja msimu wa kheri unaondoka, unakuja mwingine wa kheri unaondoka. Kwa hiyo ni misimu yenye kupishana, na Allah subhanahu wa ta'ala amefanya hivyo ili kuweza kutupa fursa na upendeleo maalum wa kuwa kila mara tunarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na tunatafuta radhi zake. Hii ni rehma ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwetu sisi. Kwa ndugu zangu Waislamu, sisi tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab. Huu ni mwezi mtakatifu na ni mwezi ambao mtu akifanya amal njema ndani ya mwezi huu analipwa zaidi ya amal ile ile kama angeifanya katika miezi mingine. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alihimiza wakati tupo ndani ya mwezi wa Rajab, basi kila mtu ajitahidi kadri ya uwezo wake kufanya a'mal saliha, matendo yaliyokuwa mema, kwa sababu malipo yake yanakuwa ni maradufu ya malipo katika miezi mingineyo. Ndugu zangu Waislamu, tunafahamu kwamba kilele cha msimu wa kheri ni mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hapa ndo tunafikia katika kilele. Kama ni soko, basi hili ndio soko kubwa ambalo kila bidhaa inapatikana. Ni soko ambalo kwa mtu anayefanya biashara ndiyo soko la kuweza kupata faida. Ndugu zangu Waislamu, imebakia masiku machache kuweza kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ni muhimu tukakumbushana maandalizi yanayotakiwa kufanywa kabla hatujafikia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwa sababu kama tutapoteza fadhila mwezi wa Ramadhani ukatukuta, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe umri tuweze kuupata mwezi wa Ramadhani, lakini tukaupata mwezi wa Ramadhani halafu tukawa hatukufanya maandalizi mazuri, basi kusema kweli hiyo itakuwa ni hasara kubwa, kwa sababu utaingia ndani ya mwezi wa Ramadhani na kutoka ndani ya mwezi wa Ramadhani kama ulivyoingia, hakuna faida yoyote ya msingi ambayo utakayoipata. Na ndio maana tukaona kuna umuhimu, ndugu zangu Waislamu, kuweza kukumbushana kuhusiana na maandalizi yanayotakikana kuyafanya kuanzia sasa hivi, ili pale Mwenyezi Mungu anapotuandikia kufika ndani ya mwezi wa Ramadhani tuwe tumekamilisha maandalizi hayo. Lakini vile vile tuwe tumekushaweka nia kwamba mimi Allah akinijalia Ramadhani ya mwaka huu ikanikuta nikiwa hai, nitafanya 1, 2, 3, 4, 5. Unaanzia sasa hivi, ili hata kama Ramadhani inayekuja itakukosa, basi utalipwa kwa mujibu wa nia yako uliokuwa umeiweka. Kwa hiyo ndugu zangu, tupo katika maandalizi ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tutakubaliana ndugu zangu Waislamu, jambo lolote kubwa adhimu haliwezi kufanikiwa bila maandalizi. Kama wewe ni mkulima, huwezi kufanikiwa katika kilimo chako kabla hujaanza maandalizi miezi mitatu kabla ya kilimo, kwa kuelewa mahitaji yanayohitajika. Nitaingiaje katika kilimo mwaka huu? Nimejifundisha nini na kilimo cha mwaka jana uliopita? Sehemu gani nilikosea ili nirekebishe? Hizi ni kanuni za kimaumbile ambazo wote tunazifanya katika mambo mbalimbali. Kwa hiyo ni muhimu zaidi kanuni hizi za kimaumbile, ndugu zangu Waislamu, tukazifanya katika mwezi uliokuwa mtukufu kuliko miezi yote, katika masiku ambayo ni matukufu kuliko masiku yote, katika masiku ambayo kila Muislamu anamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amfikishe katika masiku yale aweze kupata fadhila hizo. Waja wema waliotangulia, ndugu zangu Waislamu, walikuwa wanajiandaa na mwezi wa Ramadhani miezi 6 kabla, wenye kuweka bajeti zao za sadaka, wenye kuweka sijui kitu gani, wanajiandaa. Lakini leo wengi wetu ndugu zangu Waislamu tunafahamu kuingia kwa mwezi wa Ramadhan pale katika mwezi mwandamo, watu wanapoanza kubishana mwezi umeonekana au hujaonekana, ndio mtu anaanza kuandaa. Na maandalizi yenyewe anayoyafanya ni kutafuta kanzu iko wapi, baragashia imekaa wapi. Ndio maandalizi ya wengi miongoni mwetu tunaifanya. Lakini hayo ni makosa ndugu zangu, na ndio maana tunakuwa tunakosa ile athar inayotakikana ya mwezi wa Ramadhani katika matendo yetu ya kila siku. Ndugu zangu Waislamu, mwezi wa Ramadhani kama ulivyosifiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala anafungua milango ya pepo, anafunga milango ya moto, anawafunga maibilisi wote, anateremsha rehma zake ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni fursa ambayo mimi na wewe ndugu yangu Muislamu inapasa tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufikishe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ili tuweze kupata fursa hizo ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea. Ndugu zangu Waislamu, ili tuweze kupata thawabu na athar ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao tunautarajia, tunahitaji tufanye mambo mawili muhimu sana. Maandalizi yetu tutazungumzia leo mambo mawili ya kujiandaa kwa ajili ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na ndugu yangu Muislamu, mimi na wewe tunapoweka nia ya kuanza kutekeleza haya mambo mawili kwa ajili ya kuupokea mwezi wa Ramadhani, umekwisha andikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na utalipwa kwa nia yako. Hata kama Ramadhani haitakukuta bali utakuwa upo katika mgongo wa ardhi, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ameisajili kwake kwamba uliweka nia ya kuupokea mwezi wa Ramadhani kwa kufanya ibada mbili muhimu sana ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizihimiza katika nyakati kama hizi. Ibada ya kwanza ndugu zangu ambayo tunatakiwa tuifanye kama maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni kuleta tauba ya kweli. Tauba maana yake ni mtu kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kujutia madhambi na makosa aliyomfanyia Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumwahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba atajitahidi kujiepusha na makosa yale aliyoyafanya, anayajutia, anajinasua kutokana na yale makosa aliyokuwa ameyafanya, anaahidi kwamba hatayorudia hayo makosa aliyokuwa akiyafanya. Hii kwa ufupi ndiyo maana ya tauba. Ndugu zangu, sisi wote tuliomo humu msikitini, bali wanadamu wote, Hakuna anayeweza kudiriki kusema kwamba mimi sijamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna. Sisi sio maasumin, sio watu ambao Allah ametuzuia tusifanye makosa, bali tabia yetu kama wanadamu ni lazima tukosee. Kila mmoja humu ndani anajifahamu mwenyewe makosa, madhambi, maasi ambayo ameyafanya na anaendelea kuyafanya. Kila mmoja anayo. Sasa wewe ndani ya nafsi yako yafikirie maasi hayo, makosa hayo unayemfanyia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake ni wewe ni mchafu kwa madhambi, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuletea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Unatakiwa ukukute ukiwa una mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu, ukiwa umejitahidi kurekebisha yale yaliyoharibika baina yako wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu unapofanya makosa, ndugu yangu Muislamu, unaharibu uhusiano wako na Allah Subhanahu wa Ta'ala, unamuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa unapoendelea kumuudhi, hasira za Mwenyezi Mungu ni kali. Njia pekee ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumwambia ya Allah, nafahamu nimekosea sana, nimekukosea sana, nimekuasi sana, nimedhulumu nafsi yangu sana, na ahidi nitajitahidi kujirekebisha na maasi yote ninayoyafanya, na mimi ni binadamu. Hapa unatengeneza mahusiano baina yako wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unajiandaa, unasafisha mahusiano yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, sisi ni wakosaji, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema lau lam tudhnibun, kama nyinyi wanadamu hamngefanya madhambi, la dhahaba Allahu bikum, Mwenyezi Mungu angewaondoa katika uso wa ardhi. Wajaa biqaumin yadhnibun, angeleta wanadamu wengine wasiokuwa nyinyi ambao wanafanya madhambi, fayastaghfiruna, lakini wakishafanya madhambi wanakumbuka kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fayaghfira lahum, na Mwenyezi Mungu anawasamehe. Maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanaonyesha kwamba sisi tumeumbiwa kukosea, lakini mbora wa mwenye kukosea ni yule ambaye anarudi na kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio yule ambaye anaendeleza kufanya maasi. Wako wengi ndugu zangu miongoni mwetu ambao saa nyingine haswali, hafanyi jambo lolote. Ukimwambia shekhe, lini utamsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala? Akwambia shekhe, bana, Mungu atanisamehe mimi, madhambi niliyoyafanya nayafahamu mwenyewe, niacheni tu niishi hivi hivi. Nani kakwambia ndugu yangu? Mwenyezi Mungu anafurahi mja wake anapotubia. Hakuna kiwango cha madhambi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali tauba ya kweli ya kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inafuta madhambi yote. Ndugu zangu Waislamu, hii ndio fursa katika miezi hii mitakatifu tukumbuke madhambi yetu, tumlilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tufanye tauba ya kweli. Ndugu zangu, katika kauli za salafu waliotangulia imenukuliwa inasema, lau lidhunubi raiha ma jalasna ahad, kama dhambi zetu tunazozifanya Allah angejalia zikikuwa zinatoa harufu, tusingekaa na mtu yoyote. Yani watu wasingekaa na wewe na wewe usingekaa na wengine, kwa sababu kila mtu angekuwa ananuka vibaya sana. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amefanya sitri ya madhambi ambayo mtu kayafanya anayajua mwenyewe saa nyingine. Kwa hiyo ni fursa sasa ya kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsamehe madhambi hayo. Ndugu zangu Waislamu, siku moja walimwijia watu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kisa kinachosimuliwa na Said ibn Jubair kutoka kwa Ibn Abbas, wakamwambia, ya Muhammad, sisi tungependa sana kuwa Waislamu, lakini mambo tuliyoyafanya hatuwezi. Tumeua kweli kweli, tumefanya uchafu wote unaojua, zina, nini, wizi, ujambazi, ubakaji. Wakamworodheshea madhambi mengi sana. Hii ndio inatuzuia kuingia katika, tutamwangaliaje Mwenyezi Mungu baada ya madhambi hayo? Allah Subhanahu wa Ta'ala akamteremshia Mtume sallallahu alaihi wasallam aya ifuatayo, Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim. Qul, sema wewe Muhammad kuwaambia hao, ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, enyi waja wangu. Subhanallah, enyi waja wangu, sio enyi majambazi, enyi waizi, enyi wazinifu, enyi wapotoshaji, la, enyi waja wangu. Ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim, ambao mmepetuka mipaka katika nafsi zenu, mmefanya mambo ya kuvuka mipaka, yani mambo makubwa, maovu makubwa. La taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an, kwani hakika Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote, jami'an, yote mlioyafanya. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an, Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Innahu huwal ghafurur rahim. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha, mwingi wa huruma. Ndugu yangu Muislamu, ni madhambi makubwa kiasi gani uliyoyafanya yanayokufanya ushindwe kusimama kwa Mwenyezi Mungu na kumuomba msamaha na kuleta istighfar na kutubu kwake? Hawa tumeona wamefanya madhambi makubwa kabisa mpaka wanaogopa watasimama vipi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na aya imeteremka ikiwaita ya ibadia, enyi waja wangu. Mimi na wewe ndugu yangu, pamoja na ukubwa wa madhambi ambayo labda baadhi yetu tumeyafanya, lakini Mwenyezi Mungu anasema yaghfiru dhunuba jami'an, anasamehe madhambi yote. Utaingiaje ndani ya mwezi wa Ramadhani hujatambua kwamba wakutubiwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala? Wewe unangojea mwezi uandame tu, tafute kanzu yako na baragashia uanze tarawih. Unakwenda kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu unaswali na uswali tarawih, lakini una mzigo wa madhambi, halafu unatarajia utapata fadhila za mwezi wa Ramadhani. La, ndugu yangu Muislamu, utaingia mwezi wa Ramadhani na utatoka na utopata athari yoyote, kwa sababu umeingia ukiwa na mzigo wa madhambi na hutambui kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anatakiwa afanyiwe tauba kabla ya hapo. Na ndio maana tunakumbushana, hii ndio fursa ya kuupokea mwezi wa Ramadhani kwa kuanza kutubia kuanzia sasa hivi. Ndugu zangu, toba kwa Muislamu ni wajibu, ni jambo la lazima, sio la khiari. Kama ilivyokuwa kuswali ni wajibu, tauba ni wajibu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema watubu ila Allahi jami'an, na tubuni kwa Mwenyezi Mungu nyote, ayyuhal mu'minuna, enyi Waislamu, enyi waumini, la'allakum tuflihun, ili muweze kupata mafanikio ya kudumu. Ni amri, tubuni kwa Mwenyezi Mungu nyote enyi waumini, ili mpate mafanikio. Kwa hiyo tauba ni swala la wajibu, sio utasema nitatubu nikipenda, ikifika wakati wa kutubia basi Mungu atanijalia nitatubia. Sio kweli. Hizo ni kauli za Iblisi, anazungumza kwa niaba yako. Lakini ukiwa ni muumini wa kweli utatambua makosa yako, na sio vibaya ukatubu halafu ukakosea tena bila kukusudia, ukatubu tena ukakosea tena, ukatubu tena ukakosea tena, hakuna ubaya wote. Kwa sababu gani? Umetubu kiukweli, lakini nafsi yako imekushinda, umeteleza tena. Ni ubinadamu. Lakini kwanza onyesha nia ya kutubia kwa ukweli. Na Mwenyezi Mungu anasema waman lam yatub, na wale ambao hawatatubia, faulaika humu dhalimun, watu hao ndio madhalim. Na tunafahamu dhulma kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni miongoni mwa madhambi makubwa. Kwa hiyo ukichelewesha kutubia, usipoweka nia ya kutubu sasa hivi na ukaitekeleza, unaingia katika kundi la watu waliozidhulumu nafsi zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi sahihi iliyopokewa na Abu Huraira, wallahi, na apa kwa Mwenyezi Mungu, inni la astaghfirullaha, mimi humuomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fil yaumi, kwa siku moja, akthar min 70 marra, zaidi ya mara 70. Na riwaya zingine inasema akthar min 100 marra, zaidi ya mara 100. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye amesamehewa madhambi yake yote na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini anasema pamoja na hayo, wallahi, na apa kwa Mwenyezi Mungu, inni la astaghfirullaha akthar min 70 marra fil yawm, kwa siku moja. Sio istighfar ya dhikri, istighfar ya kuhudhurisha makosa aliyoyafanya.
Na ndani ya nafsi yake akisema astaghfirullah, manake Mwenyezi Mungu najuta, sirudii tena kufanya hichi kitu. Sio astaghfirullah ile ya dhikri, hata madhambi huyarejeshi, yani unahesabu vidole tu. Mtume hakusudii hayo, anachokusudia anahudhurisha makosa ambaye anahisi pamoja na kuwa amesamehewa, anahisi hajamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika makosa ya aina hiyo. Sasa ikiwa huyu ni mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyosamehewa, mimi na wewe ndugu yangu Muislamu tunahitaji tulete istighfar mara ngapi? Taban itakuwa ni mara nyingi sana. Ala laqal, yani kila baada ya swala, ndugu yangu Muislamu, usikimbie kuondoka. Kaa, leta adhkar, leta istighfar mara 20 katika kila swala. Utakuta kwa siku moja umeleta mara 100. Sio jambo zito, lakini unajikurubisha kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuyakumbuka makosa yako uliyoyafanya na hata yale ambayo huyakumbuki. Unawezekana umefanya makosa huyatambui, lakini ukawa umeyafanya makosa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa eneo la kwanza ndugu zangu, ambaye tupenda tukumbushane katika kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan ni kutengeneza mahusiano yetu sisi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yameharibika. Sasa unayarekebisha, unamlilia Mwenyezi Mungu, unamgongea mlango wake, ya Allah, usinifungie nje, mimi mja wako, nimekosea, nisamehe, nifungulie mlango, nifungulie rehema zako. Unamlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Rahim atakufungulia milango. Unatengeneza uhusiano baina yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwezi wa Ramadhani unavyoingia, ndugu yangu Muislamu, tayari mahusiano yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala mazuri. Bila shaka ibada zako utakazozifanya zitakuwa ni ibada zenye malipo maradufu na zitakuwa ni kwa ikhlas kabisa, kwa sababu ulianzia muda mrefu kutengeneza mahusiano yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na usia nafsi yangu na usia nafsi za ndugu zangu Waislamu, tuanzie sasa hivi kutengeneza mahusiano na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumgongee sana Mwenyezi Mungu mlango wake, atufungulie. Tumemuudhi, tumemkosea, tumgongee na kumlilia Mwenyezi Mungu, tumezini, Mwenyezi Mungu tumeiba, Mwenyezi Mungu tumekula riba, Mwenyezi Mungu tumekata undugu, tumefanya moja mbili tatu, tutaje madhambi yetu, tumlilie Allah Subhanahu wa Ta'ala ili Mwenyezi Mungu atufungulie mlango wa rehma kuanzia sasa hivi. Ramadhani inapoingia, ndugu yangu Muislamu, wallahi utahisi ladha ya kufunga na kufanya ibada nyingine, kwa sababu tayari una mahusiano mazuri na Mola wako aliyekuumba. Kwa hiyo ndugu zangu, hayo ni maandalizi ya mwanzo. Eneo la pili ambalo tungependa tujiandae nalo ni eneo la kusafisha nyoyo zetu. Ramadhani isikukute moyo wako ni mchafu, moyo umejaa chuki, umejaa husda, umejaa hasad, umejaa kibri. Huyo moyo utaingiaje rehma ya Mwenyezi Mungu? Ikiwa moyo mchafu, na moyo ndio kiungo muhimu katika mwili wa mwanadamu, moyo mchafu, unatarajia rehma gani ya Mwenyezi Mungu itaingia katika moyo wa aina hiyo? Kwa hiyo kazi tulionayo sasa hivi ya kujiandaa na mwezi wa Ramadhani ni kuziangalia nyoyo zetu zikoje. Ndugu zangu, matendo yote ya mwanadamu yanategemea moyo wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ya Abi Huraira, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum wa ajsamikum, Mwenyezi Mungu haangalii sura zenu, haangalii viwiliwili vyenu, haangalii mali zenu, walakin yanzur ila qulubikum wa a'malikum, lakini Mwenyezi Mungu anaangalia nyoyo zenu na yale yanayotokana na matendo yenu mnayoyafanya. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala sehemu yake ya kuichunguza ni mioyo yetu. Akikuta katika mioyo yetu kuna hayo madudu machafu, hukumu yake itakuwa ni moyo huu ni mchafu, na rehma yake haitaingia katika mioyo ya aina hii. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, yauma la yanfa'u malun wala banun, siku ya Kiyama, siku ambayo hakitamfaa mtu mali yake wala idadi ya watoto wake, illa man ata Allaha biqalbin salim, isipokuwa yule atakayekuja mbele ya Mwenyezi Mungu akiwa na moyo uliosalimika.
Maswahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam walimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, huo moyo uliosalimika ni wa aina gani? Kaambia ni moyo ambao la hasadan fihi wala ghillan fihi wala hiqdun fihi wala karahiyatan fihi. Ni moyo ambao hauna hasad ndani yake, hauna mafundo ndani yake, hauna kibri ndani yake, hauna chuki ndani yake. Huo ndio moyo uliosalimika. Kwa hiyo mtu atakayekuja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala akiwa na moyo uliosalimika ndio atanufaishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa sisi tunataka tuingie katika mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anateremka katika mbingu ya dunia kila siku kuzungumza na sisi. Anaukuta moyo wako umejaa machafu ya aina hiyo, hawezi kuzungumza na wewe, hawezi kupokea amali zako. Hata istighfari yako unayoileta si ajabu isikubaliwe, kwa sababu tayari moyo wako hauko sawa sawa. Kwa hiyo hapa, ndugu zangu, mahusiano baina yetu sisi na wanaotuzunguka. Maandalizi ya mwanzo yalikuwa ni mahusiano yetu sisi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maandalizi ya pili, sisi na familia zetu tukoje, na majirani zetu tukoje, na jamii tunayoishi nayo tukoje. Kuna watu ndugu zangu hawazungumzi, inawezekana sasa hivi ni mwaka wa 5, tena inawezekana ni ndugu wa familia kabisa. Mimi sizungumzi naye, asinizike nisimzike, sijuani naye, salamu yake siitikii. Huo ni moyo ulioharibika ndugu yangu Muislamu. Moyo umejaa chuki. Vyovyote utakavyosema, alinifanyia moja, alinifanyia mbili, alinifanyia tatu, la. Uislamu hautaki kulipiza hivyo. Muislamu ni msamehevu. Muislamu ni mwenye kusafisha moyo wake kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu hawazungumzi, kuna watu wana chuki za ajabu. Ndugu zangu, hatuwezi kuingia ndani ya mwezi wa Ramadhani na mioyo ya aina hii, bali tunatakiwa tusameheane katika yale makosa ambayo tumefanyiana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi sahihi, la tabaghadhu, msichukiane. Ndugu zangu, ni masuala mazito. Mtu amekufanyia hila, amekuchafua, amekufanyia husda nyingi, amekushtaki, amekudhulumu, amekutukana, halafu useme namsamehe. Sio jambo jepesi ndugu zangu, ni jambo zito kwelikweli, lakini hakuna ibada nyepesi, na pepo ya Mwenyezi Mungu sio nyepesi. Inna jannatallahi ghalia, pepo ya Mwenyezi Mungu ina thamani kubwa. Sacrifice, jitoe muhanga. Sio lazima uwe na uhusiano naye sana, mkumbatiane kama zamani, la, samehe, kae mbalimbali, salamu alaykum, alaykum salam, nimekusamehe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatusemi muwe wapenzi marafiki kama ilivyokuwa mwanzo, hatusemi uwe mnafiki, lakini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hebu let it go, iachie ipite. Acha hasira zako, fadhilisha radhi za Mwenyezi Mungu, ondosha kibri. Mimi nitaanzaje kumsalimia bwana? Kimwambia salamu alaykum haitikii, alafu yeye ndo kanikosea. Sawa? Mpaka kwanza akiri makosa, ajutie makosa yake. Sasa umekuwa Mungu shekhe, na wewe unataka tauba kwa mtu? Sio lazima, msamehe. Ni ngumu kweli, lakini msamehe. Abu Bakar alikosewa na ndugu yake kabisa, ndani ya familia yake, mtoto wa ndugu yake, hana kazi, anamlea na anamtunza, lakini akatoa siri ya ndani ya nyumba ya Abubakar na akamtuhumu binti ya Abubakar ambaye ni Aisha radhiallahu anha kwamba amezini, ni mzinifu. Wewe ndugu yako unamsaidia na pesa kila mwisho wa mwezi unampa na chakula anakula pale pale, halafu anamtuhumu binti yako mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu zina. Abubakar akasema wallahi shilingi yangu hatoiona. Hajamalizia maneno, Jibril anatumwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala ya'tali ulul fadlu minkum wasaa, wala wasiape wale ambao Mwenyezi Mungu amewapa uwezo kwamba hawatawasaidia ndugu zao. Na Mwenyezi Mungu akamalizia, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, je, nyinyi hampendi na nyinyi msamehewe na Mwenyezi Mungu? Abubakar akasema ya Rasulullah, aya inanihusu mimi, na kuanzia sasa hivi nitaendeleza, ndugu yangu amenikosea, nitampa zaidi nilichokuwa nampa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kitu muhimu ndugu zangu kama usafi wa nyoyo.
Tujaribu kutengeneza mahusiano yetu. Kuna familia zimevunjika, kuna mume na mke hawaelewani, wametengana muda mrefu. Wala tansau lfadla bainakum, kwa nini mnasahau fadhila baina yenu? Mna watoto, mna nini? Kwa nini msiangalie kabla Ramadhani haijafika, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mkasema tunarudisha familia yetu kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunaanza ukurasa mpya, tunarekebisha makosa yetu. Hivi ndivyo tunavyotakiwa kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. La tabaghadhu, msichukiane. Wala tahasadu, wala msihusudiane. Husda ni kutamani neema iliyoko kwa mwenzako iondoke. Hii ndugu zangu, hasidi anajielewa mwenyewe, na kipimo ni rahisi sana. Wewe ukimwona mwenzako tu ana neema, roho ikakuuma, basi jielewe wewe ni maridhi. Usiende hospitali ukafanyiwa operation, rudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, soma Quran, leta adhkar, jikurubishe kwa Mwenyezi Mungu akuondoshee ile husda uliokuwa nayo. Na hii imeenea kwenye jamii ndugu zangu kwa kiwango kikubwa sana. Husda ndio inapelekea chuki, inapelekea fitna, inapelekea kuharibu majina ya watu, uzushi, kwa sababu mtu mwenye husda anaeneza vitu vingi. Ni maradhi. Huwezi kuingia ndani ya mwezi wa Ramadhani ukapata rehma za Ramadhani moyo wako ukiwa ni umejaa husda, haiwezekani. Wala tadabaru, wala msifanyiane vitimbi, mkategeana vitimbi vya kisiasa. Walakin wakunu ibadallahi ikhwanan, lakini kuweni waja wa Mwenyezi Mungu ndugu moja. Wala yahillu limuslimin, wala sio halali kwa Muislamu an yahjura akhahu fawqa thalath, amuhame ndugu yake, ampe mgongo ndugu yake, amkatie ndugu yake, amblock kwenye simu ndugu yake zaidi ya siku tatu. La yahillu limuslim, sio halali. Sasa wale ambao wana miaka hawazungumzi hata kwenye simu, amweke na block, ukipiga umpati, anakuwa ni Muislamu wa aina gani? Utaupokeaje mwezi wa Ramadhani katika hali kama hiyo? Tutengeneze mahusiano na ndugu zetu wa karibu. Kingine ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tu'radu al-a'mal kull yawm ithnain wa khamis, amal za mja zinapandishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa wiki mara mbili, Jumatatu na Alhamisi. Mwenyezi Mungu anazipitia zile amali za wiki, mafaili uliyoyafanya, lakini amali za watu ambao wana chuki baina yao zinawekwa pending, haziangaliwi. Kwa nini? Fayaghfir azza wa jalla fi dhalika al-yawm likulli imri'in, siku hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsamehe kila mtu, la yushriku billahi shay'an, ambaye kwanza hamshirikishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kitu chochote, illa mru'an kanat bainahu wa baina akhihi shahna, isipokuwa mtu ambaye baina yake yeye na ndugu yake kuna shahna, kuna chuki, kuna magomvi. Mwenyezi Mungu haangalii faili lake, anasema undhuru hadhaini hatta yastaliha, hebu wekeni pembeni haya mafaili mpaka wapate sulhu. Sasa mafaili yetu ya miaka mingapi yako pending? Ya miaka mingapi? Ramadhani ya mwaka juzi, sijui ya mwaka ngapi, ya mwaka ngapi, hazikupanda shekhe. Umekaa itikafu, umetoa sadaka, umesoma Qur'ani, sijui na nini, faili ziko pending, zinangojea tu sulhu. Sulhu hutaki kufanya kwa sababu unaona kwamba utadhalilika. Mafaili yanaelea tu, hayafiki kwa Allah, hayafiki katika hesabu kule. Kwa nini tunachelewesha mafaili yetu kupanda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mwezi wa Shaaban unaokuja ni mwezi ambao amali za mja zinarejewa za mwaka mzima. Shaaban inakuja. Haya, na Shaaban naye kukute uko hivyo hivyo. Hili faili ndo lile la wiki lile, wekeni pembeni. Hakuna msamaha. Kwa nini? Kwa sababu sitaki kusameheana na mwenzangu. Kwa nini ndugu yangu Muislamu tunapoteza fadhila za aina hii? Kweli mwanadamu ameumbiwa kukasirika, mwanadamu ameumbiwa kupenda kudhalilika, lakini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vitu vyote vinakuwa vyepesi. Kwa hiyo tuelekeze nia zetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kupata fadhila ambazo zinapatikana ndani ya masiku haya matukufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yadkhulul janna qati'ur rahim, kamwe hatoingia peponi mtu anayekata undugu. Mtu amemosa anakata undugu wangu wa damu, undugu wa rahimu ule, yani unahusiana wa nasaba, na magomvi mengi yapo katika undugu wa nasaba. Haingii peponi mwenye kukata undugu. Sasa wewe tafuta sababu zako za kukata undugu, sio na nini, sawa, utakwenda kumueleza Mwenyezi Mungu, lakini Hii ni hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini tufanye hivyo ndugu zangu? Turudishe mahusiano yetu, tusalimiane, tushirikiane katika wakati wa misiba, tushirikiane katika wakati wa furaha, tushirikiane katika wakati wa matatizo. Hata tusipokuwa na mahusiano ya karibu kabisa, lakini yale ya Kiislamu na haki za Kiislamu bado ziendelee kuwepo. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Nur, waliyafu, Waislamu wafanye afu, wasamehe, waliyasfahu, na wasamehe tena. Afu sawa na safhu ni zote ni msamaha, lakini ni msamaha wa aina gani? Ni yule kwamba ndugu yangu mimi nimekusamehe, lakini ndani ya nafsi yako hujamsamehe. Lakini asafh ni kumsamehe kwa kumwambia, na ndani ya nafsi yako kabisa nimedhamiria namsamehe pamoja na yote aliyonifanyia. Kwa nini? Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, je, nyinyi na nyinyi hampendi unapomlilia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akasema na mimi sikusamehi? Je, hampendi? Kama unataka Mwenyezi Mungu akusamehe, angalia na wewe unawasamehe vipi wenzako waliokukosea au uliowakosea, unafanya msamaha wa aina gani? Ndugu zangu, haya ndio maandalizi tunatakiwa tuyafanye mimi na wewe kuanzia sasa hivi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Haya maandalizi mengine, sijui ya iftari, sijui ya tambi, sijui ya nini, haya maandalizi ya kidunia. Haya ndio maandalizi muhimu, kutengeneza uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutubia, kutengeneza uhusiano wetu na ndugu zetu wanaotuzunguka, hususan ndugu zako wanasaba, ili Ramadhani inapoingia uwe umefanya mambo haya kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bidhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim tasliman. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.